Mange Kimambi ameibuka na stori mpya kuhusiana na WCB Wasafi. Baada ya muda mrefu, Mange alisema atakuja na facts zake pamoja na ukweli wote kuhusiana na siri zinazowafanya wasanii wa Wasafi kuwa wakubwa na kuchomoka kwenye lebo hiyo, licha ya yale mambo ambayo watu wengi walikuwa wakiyasikia na kuyaona. Unaambiwa Mange Kimambi ana ukweli wote, achana na hayo ambayo unadanganywa na kuambiwa siku zote, lakini kuna mengine mengi ambayo watu hawayafahamu. So Mange Kimambi ameanza kwa kuzungumza kuhusiana na mikataba na mikakati migumu iliyokuwepo pale WCB Wasafi. Ameeleza namna ambavyo Diamond amekuwa akiwasaini wasanii hawa na akaeleza jinsi ambavyo wasanii huwa wanakuwa wakubwa kweli kweli. Watu wengi wamekuwa wakihusisha lebo ya Wasafi na masuala mazima ya Freemason ama ushirikina na pia amekuwa akizisikia kelele hizi kutoka kwa mashabiki, lakini Mange sasa leo amesema wacha aeleze na aweke watu wazi kuhusiana na haya yote. Kwanza ameanza na ukubwa wa Diamond Platnumz, akaelezea jinsi ambavyo Simba Diamond Platnumz ametengeneza mizizi ya kuwa msanii mkubwa kwa muda mrefu, kabla hata ya kuwasaini vijana na kuwafanya wawe wakubwa nao pia, mtu kama Rayvanny, mtu kama Mbosso, mtu kama Harmonize, Lavalava, D-Voice, Zuchu na wengineo ambao wamepita kwenye mikono ya Wasafi, ni lazima kuna jambo fulani la ukubwa uwe nalo. Sasa ukiangalia na comment za mashabiki ambao wengi wamekuwa wakihusianisha na haya mambo na wakisema kwamba pengine kuna jambo kidogo la mambo chawi yapo hapa, lakini uthibitisho moja kwa moja hakuna, na imezoeleka watu wengi sana kuzungumza hivi kueleza kwamba pengine wanatumia nguvu, kwa nini lebo nyingine hazikui kama hivi? Lakini wapo ambao wanasema ni mikakati tu na strategies ambazo huwa zinatumika katika kupushi kazi zao za kimuziki. Na kuhusiana na wasanii kutoka Wasafi ni masuala ya maslahi ya mtu binafsi. Anapoona kwamba amekuwa mkubwa na ana uwezo wa kuingiza fedha nyingi, kwa nini asiende kujitegemea ili fedha hizo hazitengeneze yeye mwenyewe? Na hapo ndipo ambapo mizozo huwa inaibuka. So mambo ni mengi sana, kila mtu anazungumza la kwake. Usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe.